Sio kila wallet ya kuwapa, wataomba, wanakuambia labda wanaomba wallet au sijai kuomba wallet ya Bitcoin kusema kweli, lakini watakwambia tunaomba wallet labda ya Ethereum ERC20. Hiyo ukumbuke Ethereum, wakiomba account wallet ya crypto waulize na network gani, watakwambia naomba Ethereum ERC20, waambia mtawapa, au watakwambia tunaomba USDT. Wakiuliza USD, wakiomba USDT waulize kuna network gani, maana kuna network tofauti tofauti, na ukikosea network yoyote inamaanisha kwamba hela yako imepotea. Kwa hiyo wataomba wallet ya kitu fulani na network fulani, utawapa. Ukiwapa watakuambia lini watakutumbukizia hiyo hela, kama ni leo, kama ni kesho, kama baada ya siku kadhaa watakuambia, na baada ya siku kadhaa wanakutumbukizia kweli.
Okay, dada Didi, mimi na maswali mawili.
Mwenye swali nyingine?
Sawa, nashukuru kwa majibu, nimeelewa.
Okay, nina swali na mimi dada Didi, si nasikika?
Nakusikia.
Ya, mimi swali langu ni hizi ulizokuwa unazielezea coinsnapper.net, hizi Travelad, wao lengo lao labda ni kukuza leverage, kuongeza idadi ya watu, labda yani project yao imejikita kwenye nini hasa? Maanake baada ya kugawa zile hela wanazokupa bado wanakuwa na lengo lao ambalo wanakuwa wamehitaji, labda kujoin kwenye Telegram zao hizo ambazo wanataka na Twitter zao, wanakuwa wanatoa information gani za kusaidia wewe labda kukuza knowledge yako kuhusiana na crypto. Lakini pia swali langu, kwa mfano umeshinda labda wakakuomba address ukawapatia, hamna urasimu wowote unaweza ukatokea hapo, labda umewapatia address sidhani kama wanaweza kutrack labda kutoa hela ambazo ziko kwenye wallet yako au la, inawezekana, sijajua.
Aya, sasa kitu ambacho hicho pia ulichoongea ni cha maana. Lengo lao kwanza ni kwamba hizi channels zinakuwa zinatangaza projects mbalimbali. Sasa zinapotangaza projects, ili utangaze projects watu waweze kuinvest kwenye hiyo projects, inabidi uwe na watu wengi. Sasa ili wavute watu wengi kwenye channel yao, inabidi waseme wanatoa hela, wanatoa zawadi, maana bila kufanya hivyo watu watakuwa wengi kwenye hizo projects. Kwa hiyo yani kama sisi tunavyofaidika na wao wanafaidika kwa upande wao pia. Alafu cha pili, swali lako ni kwamba kama hao maskama wanaweza kutrack. Sasa kwanza pale ukishinda mtu anaweza akakufuata tu kimya kimya kwamba wewe umeshinda, huyu hapana, huyu ni scammer. Pale ukishinda wanaonyesha kama nilivyokuonyesha, sio nikuonyesha screen hapa. Kama mtaona share screen, sio kwanza, kama mtaona screen. Si mnaona screen yangu eh? Haya. Sasa ukishinda inakuwa kama hivi. Si umeona hapa? Yaani ukishinda majina yanakuwa hapa. Winner of giveaway, unakuta jina lako. Na kweli ukitrack, yani ukibonyeza unakuta inaenda kwenye jina lako wewe. Alafu anaogawa zawadi ni admin wa group. Kwa hiyo yani unaona kabisa huyu hapa, unakuta huyu ni moderator, imeandikwa hapa juu moderator nini. Kwa hiyo mtu akikufuata akasema labda kwa mfano akikufuata akisema yeye ni weekend, unarudi kwenye group unaangalia weekend, huyu weekend moderator ana kitu kabisa imeandikwa moderator, unabonyeza weekend, unafuata message yake hapo kwamba huyu sio weekend alionitafuta, huyu ni weekend mwingine, basi huyu itakuwa ni scam. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatokeaga, lakini pia sio rahisi kutapeliwa kama utafuatiliza hivi. Zote zawadi wanaona ndio wanatangazaga hapo hapo majina nini. Kwa hiyo huwezi kuwa wewe zawadi umeshinda, haiwezekani wewe zawadi umeshinda kimya kimya, yaani lazima kuwa umetangazwa umeshinda zawadi, na pia watakufuata mwenyewe nanili, au kama hawajakufuata mwenyewe nanili moderator, watakwambia kwamba mjie mtu fulani wallet yako. Kwa hiyo huyo mtu una click tu link yake, unaenda kwenye message utamDM. Na kuna kipindi nilikuwa siwezi nikatuma text kwenye Telegram.
DM walikuwa na DM mimi, na ukitrack ukaenda kwenye group kweli, ukibonyeza account zao ni kweli ndio wale wale. Kwa hiyo hapo sio nimeeleweka.
Ya, nakusoma.
Na swali,
So
mimi swali langu ni kwamba nimejaribu kujoin sasa hizi kwenye hiyo giveaway, lakini wameniomba address ya wallet yangu. Sasa je, nitumia wallet ipi inaweza ikawa the best? Trust Wallet au
wameomba GCP,
ni wameniambia niweke, yani nimeona pale blank imeniambia niweke address ya wallet.
una Binance. Hello, nasema una Binance.
Ah, wallet ya natumia Trust Wallet.
E, hata hiyo unaweza ukatumia, unaweza wamesema ni net ni Ethereum au ni kitu gani?
Hapana, ndio nipo kwenye kuna nili kujijoin. Sasa wameniambia, naona hapa kuna nembo ya BSC, nembo ya nini? BNB.
Ya hiyo wallet ya BNB kwenye Trust Wallet, copy tu afu wapaste hiyo hapo.
Kwa hiyo Trust Wallet inaweza ikafaa.
E, sababu siku wakitangaza washindi hawatangazi kwa majina, wanatangaza kwa namba ya wallet yako. Kwa hiyo ukiona namba ndo yenyewe ndo wewe umeshinda.
Aha.
Swali lingine?
Kama mtu una swali kwa darasa leo, jamani, muda unaenda kuisha. Kwa kama una swali ni bora ukauliza sasa hivi, sehemu yoyote ambayo unaona hujaelewa uliza, maana tunaelekea kumaliza.
Didi, habari? Halo,
Nzuri za kwako.
salama. Mimi umenichanganya sehemu moja. Umesema kwamba ukishashiriki kule kwenye mashindano, mfano kule kwenye coin ya umesema coin ya kwenye nini ile umesema kuna moja umetufundisha kule Twitter ukasema endapo utakuwa ukijisajili wakakuomba wallet ambayo utatakiwa watumie, pia unatakiwa uwaulize ni network gani. Sasa kwa mimi ninavyofahamu wallet, kwa mfano kwenye wallet yangu nikawa nina coin ya either Ethereum, mimi nafahamu kwamba wakiniomba address kule mimi ninawapa Ethereum, lakini kuna kitu wameongelea niulize pia ni network gani. Sasa hapo kwenye network pia umenichanganya kiasi, ningeomba uniweke sawa pia kwa hili.
Haya, sasa nilikuwa namaanisha wengine, mara nyingi tumezoea kwamba mara nyingi wanaombaga Ethereum hii ERC20, lakini sometimes wanaweza kaomba network nyingine, japo haitokei mara nyingi. Kwa hiyo mara nyingi yakikwambia tu Ethereum, mara nyingi ndio hiyo hiyo ERC20, kwa hiyo unaweza ukawapa hiyo hiyo, au kukwambia BNB ndo nanili. Lakini pia ni vizuri nanili, maana kuna siku nilishinda zawadi wakaniambia USDT ambayo imeshazoeleka USDT, lakini kuna kuta waliniambia USDT kwenye sijui ilikuwa kwenye network gani nishasahau, lakini sio network ambayo imezoeleka. Kwa hiyo ndo inakuwa vizuri ujue network, sababu tena ukiichanganya unakuwa umekosa hela. Kwa hiyo ni lakini mara nyingi hiyo hiyo inakuwa ndo nanili kama BNB zinajulikana au nanili inajulikana, kwa hiyo vitu kama hivyo.
Okay, hapo nimekuelewa. Shukran.
Samahani, mimi na swali mama, samahani dada Didi. Hii kwa mfano hapa kwenye Hawa Coin Sniper hii kwenye weekly giveaway ambao wamesema inaanza Aprili tarehe 4 nadhani, wanahitaji address ya BSC Binance Network. Kwao kwenye Binance unaenda unawapa address, unaitafutaje kwenye Binance? Ni ile ya kudeposit au ni ya kuwithdraw? Sijaelewa. Au inakuwa ni
Wanahitaji wamesema wanahitaji address ya nini?
umeandika BCS BC, BSC, maana hii ni Binance. Kuna logo ya Binance BSC Network. So please enter the right address, wallet address. Wanataka wallet address ya kutoka kwenye Binance. Sasa sijajua inapatikana, unaipataje?
Amna, sio lazima ya Binance. Hata kama na kwenye Trust Wallet una nanili unaweza ukananili sema hiyo sija sijui wamesema BS nini?
Iangalie hiyo nanili ya ambayo Coin Sniper kwenye hiyo give, hebu angalia kwenye Twitter ulivyotuonyesha hapo kwenye hii weekly giveaway ambao natoa euro 150.
Nitumie eh,
Ukiingia kwenye hiyo go to coinsniper.net
yeah, na mimi nasema ni sio Binance, ni nini? Tunasema BC nini?
BSC
BSC.
ndio.
Sijui nitananili
Labda liko nimuelekeze na hisi nitakuwa kama sijamuelewa vizuri swali lake.
ya ya maelekezo.
Issue, okay, issue ambayo tupo tunachanganya ni issue za network. Kuna watu labda mjaelewa ya network. Kwenye crypto kunazo network nyingi. Kuna network ya tulishazungumzia, kuna network ya Solana, kuna network ya Ethereum, kuna network sijui ya Polygon, kuna network ya BNB Smart Chain, kuna network ya nini. Zote hizo ni network ambazo ni coin au ni mtu anaweza akakutumia pesa kutokana na hizo, maana tunaziita ni network. Sasa hapo kwenye kureceive kuna muda maybe wanahitaji Ethereum sana sana au wanahitaji BNB Smart Chain. Ukisema hiyo BSC ni kama kifupi cha BNB Smart Chain. BNB Smart Chain ni coin ya Binance. Kwa hiyo ndio maana unakuta wanakuandikia, hawamaanishi ndio ka copy sijui Binance kwa sababu wamekuandikia Binance. Hiyo BNB Smart Chain ndio hiyo ambayo unaipata Trust Wallet, unakuta pale imeandikwa BNB Smart Chain, ndio hiyo hiyo coin moja. Kwa hiyo address unayoichukua pale ndio hiyo hiyo address ambayo wanayoihitaji. Kwa hiyo ukiamua ndio copy kule Binance, ndio utachagua pale option ya BNB Smart Chain. Ukienda kwenye wallet utachagua ile wallet ile BNB Smart Chain ambayo ina nembo ya njano na nyeusi. Ukienda kwenye MetaMask wallet utakopi address yako pale ya BNB Smart Chain. Kama ni Ethereum utakopi ya Ethereum. Wallet address ya wakikwambia ni Ethereum ni chukua kwenye exchange nyingine, address ndio hiyo hiyo. Kama ni Ethereum ni Ethereum, kama ni Solana ni Solana, kama sijui ni Polygon ni Polygon. Hata kama umeichukua kwenye exchange gani, wakikutumia pesa kupitia kwenye hiyo address, kama ndio hiyo aliyoiomba, hela itafika direct pale unapoenda kucopy ile address. Sijui hapo kama atakuwa ameelewa aliyouliza.
Ya, nimekuelewa, nimekuelewa, nimekusoma.
Mwenyewe kaelezea vizuri hata kwenye smart wallet hiyo nanili BNB unaweza ukaipata.
Kwa hiyo kwenye okay, nimekusoma sawa.
Swali lingine.
Samanini jamani, nilikuwa na samanini kwa usumbufu. Kuna unajua kuna kila mtu ana ratiba zake, samanini sana. Nilikuwa nimemiss vipindi hivi vya mara ya mwisho kama viwili hivi. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama naweza nikapata link ya kuweza kunanili niweze kujoin kuingia kwenye Binance. Samanini sana jamani, kutokana na ratiba ambazo zilikuwa zimenizonga siku hizi za karibuni.
Video zote zipo YouTube boss za madarasa yaliyopita.
Okay, kwa msaada zaidi utamjibu baadaye Mr. Shitcoin yenye tumia hizo linki.
Sawa sawa, nashukuru sana kwa msaada. Niwatakie usiku mwema na usiku wa baraka.
Kwa kama kuna mtu mwingine mwenye swali karibu, maana muda wetu unaelekea kuisha. Kwa hiyo kama unahisi kuna swali kuhusiana na kilichoelekezwa leo, jinsi gani unaweza ukafanya, jinsi gani unaweza ukapata, karibu. Pia naona umepanda juu unazungumza Edward.
Naona huyo ana swali. Huyo anaitwa BTC anaomba kuzungumza. Huyo aliyeomba kuzungumza nimeshamruhusu. Karibu.
Nilikuwa najaribu kuuliza.
Samahani,
Halo, unanisikia?
nilikuwa
Yeah.
naomba kuuliza kuhusu hii Trust Wallet. Hii Trust Wallet ina contain wallets zote ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya ku trade na kudeposit au inakuwaje?
Okay. Naomba na mimi nikuulize jana.
Naam,
Ulisikiliza darasa la jana?
darasa la jana nimelisikiliza, lakini kiukweli kaka, sikufanikiwa kuelewa kwa undani zaidi, ndio maana nikaona ni
Maana tulibainisha utofauti wa wallet na kazi yake. Sasa tukianza kurudi tena nyuma, sijui tutamaliza tunachojifunza.
basi naomba basi kama nitaweza kupata link yake YouTube ili nijaribu kuipitia tena upya nielewe.
Okay, sawa, utanicheki kule nani WhatsApp nikupatie. Karibu huyu nani sa huyu, kuna huyu aliyepanda sijui naye aulize.
Yeah, nilikuwa na swali hapa.
Karibu.
Sababu kwa sababu kuna privacy kidogo kutokana na mambo ya security. Wengine tunatumia Binance kwa ajili ya specific task, na unakuta labda huko ndo tunaweka pesa zetu ambazo kidogo ni nyingi na hatuhitaji kuwa na muingiliano na vitu vingine vyovyote vinavyohusiana na crypto vya nje, tofauti labda na kutrade pale na vitu kama hivyo. Sasa in case pakitokea hizi fursa zingine za crypto za kuingiza hela kama hizo rewards na nini, na hakuna uwezekano labda utumie wallet zingine yani tofauti na Binance. Kwa mfano hizo network zinazoombwa na hizo link na nini, labda uwe na wallet nyingine tofauti ambayo haiingiliani kabisa na Binance. Hii ni kuepusha mambo ya maskama na nini.
Nishakuelewa. Okay, nishakuelewa. Swali ndio hilo au lipo tena lingine ili tujibu wote kwa pamoja?
Mimi na swali au ni
Ni hilo tu.
Ndio hilo tu bosi.
Ya, yani hapa ni yani swali langu ni kutenganisha kabisa, yani Binance isiingiliane na vitu vingine kama hivyo hivyo, tuvifanye private pembeni na ziwe na nani yake, akaunti yake na nini.
Ndio maana nakwambia nishakuelewa. Kwenye issue ya wallet ndio maana kwenye wallet unapewa option ya kufungua wallet hata zaidi ya 10 tofauti tofauti. Aliyewasha mic sijui ni nani azime ili tu. Sijui ni wewe uzime ili nikujibu vizuri au kuna mtu mwingine alikuwa amewasha.
Kuna mtu atakuwa alikuwa amewasha. Lakini pia kwa kumalizia, samani, unapokuwa na Binance pale Binance zile wallet zako zile network za ile network yako pale kama ni ya BNB sijui nini na nini, je, ukifungua wallet nyingine somewhere else huko network ya Binance za kwako kwenye mambo ya BNB na nini zitaenda kufanana na zile BNB za kwenye wallet zingine utakazofungua au zinakuwa tofauti?
Okay. Okay, sasa ngoja nikujibu moja kwa moja.
Asante.
Okay. Nianze na ile hapo swali lako la kwanza kwa haraka kama tuko nje ya muda. Uliouliza kwamba unaweza ukawa na wallet tofauti ya kufanya, ni swali zuri na ni kitu pekee kinachoshauriwa kwenye crypto. Unapokuwa unafanya fursa tofauti tofauti, sasa za free za nini, sijui kuna airdrop, kuna nini, kuna mining, sijui kuna nini. Wewe inashauriwa wewe unazifanyia katika wallet tofauti tofauti. Sasa watu wanaofanyaga zile airdrop kwenye crypto inashauriwa utufanyie wallet tofauti, usichanganye wale ambao umeitunza kwa ajili ya pesa zako ukaweka na ile, unaona. Kwa ndio maana kwenye huko kwenye wallet tunapata option kwenye Trust Wallet, kwenye MetaMask na wallet zingine zote. Unapewa option ya kufungua wallet nyingi zaidi unavyotaka. Hata unataka kufungua wallet uzuri wa wallet unachokuwa kila ukifungua wallet utakupa maneno mengine 12. Sio kama sijui ufanye nini, sijui ufanye nini. Kwenye wallet ni rahisi kufungua wallet nyingi zaidi.
Kwa hiyo kwenye wallet pekee yake ndio sehemu ambapo unaweza kuwa na option ya kufungua wallet nyingi ambazo unaweza ukaamua hii utaamua uitumie kwenye issue hii, hii ukaamua uitumie kwenye issue hii, ukaamua utumie kwenye issue. Na wallet kama wallet unapo create inajitegemea yenyewe. Sio kwamba eti kwa kuwa umefungua wallet hii itafanana na ile, sio itafanana network na hii na nini, kama swali la pili nilivyouliza. Wallet inapokuwa imefunguliwa mpya ni sawa sawa umeenda ukafungua akaunti ya benki mpya, haitofanana na akaunti ya benki nyingine kwa sababu ile itakuwa ni mpya. Kwa hiyo ikiwa mpya it means inajitegemea yenyewe kama yenyewe. Kwa unakuwa umecreate kitu kingine kabisa. Kwa hiyo ukicreate account ya kwenye wallet sio kwamba itafanana na account ya Binance. Sema tu kwa mfano kama umecreate account ya wallet, ile account ya wallet una uwezo tena wa kuilogin tena kwenye account. Yani kwa mfano kama umefungua account Trust Wallet, una uwezo ile account tena ukai-import kwenye wallet nyingine, kwa mfano kwenye MetaMask au hiyo account ya Trust Wallet unaweza ukai-import sasa hivi. Kwa mfano kama Binance wameleta hiyo wallet yao, unaweza ukai-import pale account yako na balance na kila kitu kinachoonekana kwenye wallet kikaonekana pia na pale. Kwa hiyo hiyo ni option pia imeletwa ambayo unaweza kufanya tofauti, lakini haimaanishi kwamba ukifungua mpya eti na vitu vitakavyokuwa kule sijui coin address itakuwa ni ile ile, hapana. Nadhani kwenye issue ya kutenganisha unatakiwa kutumia hiyo option ya kufungua wallet nyingine tofauti, na sio kwamba hiyo najua haiko Binance, ila ipo kwenye wallet huko za kawaida kama Trust Wallet, MetaMask na nini. Na nimesema hapo hiyo ndio njia nzuri kuwa na wallet za tofauti tofauti ili kulinda usalama wa pesa zako. Unajua ni wallet nahifadhia pesa zangu, ni wallet nitafanyia trading, ni wallet nitafanyia nini. Na hapo utakuwa umenielewa.
Yeah, nashukuru.
Okay. Na hisi sasa maswali yatakuwa
Chile, Chile, na swali Chile.
karibu.
Najua umesha cover ila nataka kufahamu. Nimeona kwenye Binance pia kuna wallet na pia nilikuwa nimefanya research, nimeona pia unaweza pia na kwenyewe kuongeza kama una wallet ya moja, mbili, tatu. Nimeona hivyo kuna sehemu nilikuwa nimeona, lakini sijajaribu wakati nafanya research binafsi. Nilikuwa nauliza unaweza kutumia Binance kutrade hizi labda Solana au hizi nyingine ambazo umekuwa ukituonyesha hapa juzi na juzi kati bila kwenda kufanya kwenye Trust Wallet au Phantom au sehemu nyingine, yaani ukatumia tu Binance kila kitu chako kupitia.
Yaani hapo hata kabla hujaendelea sana haiwezekani. Na kuna mtu aliuliza hilo swali jana pia nilijibu, haiwezekani. Lazima utumie wallet kama hizo tulizozielekeza Trust Wallet, utumie wallet kama hizo Phantom, utumie wallet kama hizo MetaMask.
Sawa.
Okay, kuna mtu mwingine mwenye swali?
Ndio, mimi nilikuwa na swali hapo. Hizi kwenye hizi wallet, kwa mfano Trust Wallet na ile Binance Wallet na hii nyingine ukiongea ni Phantom ambayo sana sana inatumika kwa Solana na MetaMask Ethereum. Sasa naona hizi labda hii Trust Wallet nilivyofungua hivyo download application ni kama
Okay, ngoja kwanza stop kwanza nikustopishe kidogo. Naomba tufanye kitu kimoja.
ndio
Naomba kama kuna mtu ana swali kuhusu alichokielekeza Didi aulize kwanza.
somo la leo. Ah,
Okay. Stop, stop kidogo mkuu.
sawa.
Kama kuna mtu atakuwa na swali kwanza kwa kile alichokielekeza Didi aulize, then Didi amalize aweze kutoka aendelee na shughuli zake nyingine. Alafu sasa nitawapa nafasi ya kuuliza maswali ambayo yako nje na darasa la leo kama dakika ngapi, na maswali yamekuwa mengi. Nitawapa nafasi ya kuuliza maswali kama dakika 10. Then after hapo, kwa sababu nasema hivyo sitokuwa na muda wa kujibu maswali kama ambavyo nilikuwa ninawajibu. Sitokuwa na muda kwa baada ya darasa. Kwa hiyo ndio maana nitawapa nafasi ya kuuliza maswali. Yaani nitakuwa na muda tu kwenye darasa ile ambayo itakuwa la mwisho. Kwa hiyo ninaomba kama kuna mtu ana swali ambalo linahusiana na alichokifundisha Didi aulize ili Didi ajibu, then after hapo a close atoke. Alafu sasa maswali ya hawa watu wana maswali waulize, natoa kama dakika 10 au 20 waulize ili nijibu yote kwa pamoja. Kwa kama kuna mtu ana swali aulize sasa hivi, hakutakuwa kuna nafasi tena nyingine ya kuuliza.
Okay, mimi swali ilikuwa bado ni kwa Didi.
Oh, kiongozi.
Karibu.
Nilikuwa nauliza ile wallet ambao alikuwa anazungumzia kwenye hizi Coinbase ambazo tushafungua labda kupitia Twitter, wakakuomba uweke labda address yako au kama umetoa ni Binance au ni kokote, wallet yako, wallet address. Ile wallet address unayoweka pale, hamna uwezekano wowote, kwa mfano labda kuna hela kwenye wallet yako, hamna uwezekano wowote wa wale jamaa kuihamisha, si ndio? Haiwezekani, maana it's safe, si ndio?
Kani.
Haiwezekani mtu kutumia wallet address yako kuingilia wallet yako. Wanatumiaga maneno 12, sio wallet address.
Okay. Yaani nasema ukishawaprovidea kwa mfano labda wanataka kuwekea hela, yani hauna uwezekano wowote labda wakatrack hela yote ambayo iko kwenye wallet yako wakaichukua.
Ndio maana nimesema kwa kutumia ile wallet address ambayo utaiweka pale, hapana. Labda kama utaconnect, yaani tofautisha kati ya kuconnect, kushare maneno 12 na kutuma ile wallet. Zile namba namba unazozituma hawana access ya kuzifanyia kitu chochote zile, lakini utachukuliwa au mtu atahaki atafanyaje kama uta connect wallet yako pamoja na ile, au utashare yale maneno yako 12 ambayo ndo yani ndo login ya account yako.
Okay.
Bila hivyo mtu hawezi kufanya namna yoyote kuingilia kwenye account yako. So ndo maana hiyo ni security kali sana ambayo imewekwa huku ili kulinda usalama wa account yako.
Okay, nimekuelewa, nashukuru.
Ah, kiongozi.
Halo?
Kiongozi, mimi kuna sehemu moja hivi hapa. Nilikuwa naingia hapo kwenye nani? Kwenye hiyo hapo giveaway ambayo ametuelekeza hapo madam kwenye Coin Sniper. Wakaniuliza niandike address ya coin ya B.
Naomba upause huo mziki unaosikiliza zeni baadaye uendelee na kuuliza swali.
Leo uliza swali neta amepotea.
Nipo.
Okay, uliza tena.
Si ni ah, okay. Nilikuwa nasema hivi, wakati najisajili pale kwenye Coin Sniper net pale huko Twitter, wakaniomba address ya network ya BSC. Nimejaribu kuingia kwenye wallet hapa niangalie address ya BSC nimeikosa. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada kama kuna namna naweza nikaipata.
Hapo ni unachukua wallet ya BNB Smart Chain au kama una MetaMask wallet, nenda kule, ukienda ukiwa ukilogin kwenye Binance Smart Chain account, yani ukilogin kwenye BNB ndo utaona pale juu kuna copy address. So hiyo ndio address ambayo unaweza kushare. Hapo anamaanisha wanahitaji address ya BNB ndio inayohitajika.
Ah, okay, sawa.
Yeah.
Sawa, haina, nashukuru.
Okay. Naona sasa hakuna swali kwa Didi, si ndio? Kwamba darasa lake limeeleweka vizuri. Okay. Didi, karibu upande juu ili uweze kufunga au kuongea kitu chochote cha mwisho ili tusikupotezee muda sana. Maana masomo mengine yanaweza kukuta ni ya nje ya mada. Karibu.
Haya, asante sana na mi ndo naaga sasa hivi. Haya, mwendelee na Chila.
Okay, asante, usiku mwema. So kama kuna mtu mwenye swali, so turudi hapo tulivyozungumza, nilivyosema kama nahitaji nijibu maswali. Kwa kama kuna mtu ambaye ana swali lolote la amani kuliuliza, aliulize sasa hivi. Sitakuwa na muda wa kujibu maswali inbox. Tutakuwa na nafasi kesho ya kuweza kufanya ile darasa la mwisho. Na nasema hivyo sasa mtu asije akauliza maswali hayo. Vile ambavyo tutaenda kuzungumzia kesho ni pamoja na jinsi gani ambapo mtu ataweza kupata hizo nini address, kupata maybe kupata shitcoin mpya, kukagua na vile ita depend na muda, lakini vile vile ambavyo tutakuwa tumebakiza vyote tutaenda kuvizungumzia kesho. Kwa swali lako usiulize tena hivyo kwamba nifanyeje, sasa mbele tutaenda kuzungumzia kwenye darasa la kesho. Kwa hiyo swali lako labda liulize tulichojifunza nyuma ili niweze kukujibu. Karibuni.
Kiongozi,
Yes.
mimi nilihitaji kujua, ninahitaji kufahamu hivi ukishanunua token kule kwenye coin yoyote ambayo umeichagua unahitaji kutrade, utafahamu vipi kwamba hizi token zinapanda au zinashuka? Hapo ndipo nilihitaji kujua, lakini kingine pia nilihitaji kufahamu Kwamba coin gani ambayo inakuwa ni the best. Hilo swali tulikuwa tukiuliza sana kwenye group na ukatuambia utaelezea kwenye kipindi hiki.
Okay. Okay, umeuliza swali la kuhusiana na jinsi ya kujua token inapanda, ndio kitu ambacho tunaenda kuzungumzia kesho. Kunazo website ambazo zinatumika kuangalizia kama ambavyo unaangalia kwa kupitia Binance pale pale inaonyesha, lakini huku tunatumia website. Kwa hiyo kesho nitaenda kuonyesha na nitashare.
Okay,
Na kupata token nzuri sio rahisi kama hivyo unavyofikiria kwamba tu mtu atakwambia nenda hapo utazipata. Sio rahisi hivyo. Lazima tujifunze, ujue kwanza kuzichambua, ujue ipi ni nzuri na ipi sio nzuri.
ndio.
Kwa hiyo kuna mtu unakuta anakwambia eti nipe token 5. Huwa yani kwenye trading ya shitcoin hakuko hivyo kama ambavyo umezoeshwa huko sehemu nyingine. Huku unajifunza kutafuta, kwa sababu token ina uwezo wa kuingia sokoni ndani ya dakika 5, ndani ya dakika 5 watu wakawa wametengeneza ikiwa imeenda maybe hata x10, x20. Yani tuseme mtu mwenye mtaji wake hata kama ni wa 100,000 ashatengeneza yani faida, na baada ya dakika 10 watu wakashatengeneza zao faida, na hiyo token ikawa ime nani, labda imeanza kushuka. Sasa unaposema kama unahitaji mtu akupe token sijui ukawekeze, shitcoin sio trading ya kuwekeza, ni trading ya kutrade. Yani una trade ndani ya muda mfupi unatengeneza faida unatoka. Kwa hiyo lazima uwe na knowledge hiyo ya kuzipata hizo token kwa haraka, kuingia na kutoka kwa haraka. Kwa hiyo sio holding hii kwamba mtu atakupa leo wewe utakae nazo sijui wiki nzima. Kwa hiyo namna hiyo kesho nitazungumzia hapo ili mtu asikalili, yani usikalili kule ulikoonaga iko hivyo na huko ukafikiri iko hivyo hivyo. Hapana, hii trading iko tofauti sana, ndio maana tunajifunza.
Okay, sawa.
Karibu mtu mwingine mwenye swali.
Yeah, mimi na swali langu ni kuhusiana na hizi wallet. Tumeona hii wallet ya ambayo iko kwenye Binance ni kama inakupa more security kwa sababu labda unatumia email pia kwenye kulogin, tofauti na hii Trust Wallet na MetaMask au Phantom ambayo sijaicheck. Utofauti wake ni upi? Kwa sababu hizi Trust Wallet na hawakupi security ya kulogin kutumia labda email yako au sijajua tatizo ni au it's safe hata kama huna email, tofauti na Binance.
Okay. Binance ni nzuri, ni kweli pale, kwa sababu hiyo ni kitu kipya ambacho wameanzisha, lakini kitu ambacho kinatumika pia ni hata pia kinatumika kwenye wallet. Kwa sababu kwa mfano kama una account yako ya huko kwenye wallet, una uwezo wa kuenda tena ukai-import, yani wallet yako ya Trust Wallet unaweza uka-import pale kwenye Binance pale, uka-import na ukaendelea na mambo yako. Wallet ni safe zaidi, yani tena wallet ni safe kuliko hata exchange. Kama hicho kitu mkoa mjini, yani exchange ya Binance wallet ni safe kuliko exchange ya Binance. Kwanza kule unapewa sheria za kutoa, kuweka hela namna hiyo, lakini kwenye wallet hakuna hizo sheria. Na kwenye wallet mtu akitokea kuibiwa, sio kwamba yani sio kwamba eti wenyewe ndio wamesababisha kuibiwa kwenye wallet, sio salama. Wewe taarifa zako ndio unakuwa umeshindwa kuzihifadhi katika njia salama. Kwa hiyo ukishindwa kuzihifadhi taarifa zako katika njia salama, ndio utapelekea kufanyaje, kuibiwa au kupoteza pesa kwenye nini, kwenye akaunti yako. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kutunza taarifa zako vizuri. Umepewa maneno 12 usishare. Una elimu ya kuconnect hizi na ujina maana gani usiconnect. Shida watu wanakuja kutapeliwa pale ambapo wanakuwa wanafanya vitu bila kuelewa. Yaani amekutana na mtu anabonyeza, ana connect, anafanyaje huko sasa ndio sababisha watu wengi wanafanyaje? Wanatapeliwa. Kwa hiyo kutapeliwa sana huko ni kwa sababu ya kutokosa nini? Elimu. Lakini kama unajua kabisa nikiwa na haya maneno natakiwa nisishare, nikikutana na hii link kabla before sijaijoin inabidi niijue ina kazi gani na maana gani. Yaani vitu kama vya namna hiyo, kutokushare share, kutokuconnect, kufanya vitu kwa uelewa, akaunti yako ni safe zaidi kuliko hata kitu kingine. Kwa hiyo haimaanishi eti Binance ni salama zaidi sijui eti ya wallet. Binance ile wallet yao ya pale ni kama tu wallet ya Trust Wallet, wale wameanzisha tu features mpya. Kwa hiyo issue ya kuwa sijui kuna email na nini, siku hizi hata kwenye wallet pia wameleta hiyo option, unaweza ukafungua akaunti yako kupitia email au kwa mfano kama iCloud ukafungua kupitia iCloud. Siku umeipoteza unaweza ukairudisha kupitia iCloud yako au ukairudisha kupitia email. Hiyo option ipo pia kwenye wallet sasa hivi, kwenye Trust Wallet au kwenye nini. Kwa hiyo vitu vyote siku hizi vipo.
Okay, nashukuru sana.
Mr. Shitcoin,
Yes.
jana ulivyofundisha namna ya kutrade kuuza na kununua zile token, mimi nilifuatilia ule utaratibu na hatimaye niliperform kabisa ile task, nikanunua token za keki. Sasa ninahitaji kufahamu Mpaka sasa hivi zile token kule zinavokaa kule zinakuwa bado ziko salama au inakuwaje? Maana nilitarajia kwamba leo inakuja darasa ambayo itaelekeza kuanzia pale tulipoishia jana tukaendelea, lakini ikawa tofauti. Kwa hiyo nilihitaji pia unifahamishe hilo ili nijue zaidi.
Okay, kama zipo kwenye labda zilibaki kwenye BNB au zilibaki kwenye sijui wapi, zipo salama, wala sio kwamba eti sijui zitaenda wapi au zitafanya nini. Pale hata ukiziacha miaka miwili ukirudi utazikuta vile vile kama ulivyoziacha. Labda unaweza ukazi, unajua kwenye wallet kunazo coin ambazo tunaziita stable coin, ambayo hiyo kuna USDT, kuna BUSD, yani hizo zote ni stable coin. Stable coin inamaanisha nini? Maana zenyewe huwa hazinaga ile kupanda na kushuka kwa thamani yake. Yaani wewe ukiweka hela yako pale itabaki imestable vile vile, lakini BNB wenyewe waga ina movement zile za kupanda na kushuka. Unaweza ukaacha ile ukakuta imepungua labda vya asilimia au imepanda vya asilimia, na vyote unaweza kukuta wataiacha, watakuta baada ya muda fulani ile hela imeongezeka. Kama kuna mwingine ananiambia sijui niliacha kiasi fulani kwenye watakuta kimeongezeka, hata sio kimeongezekaje. Wewe ndio kwa kweli aliacha kuinunua labda BNB, sasa hivi BNB imeshapanda thamani. Lakini kama angeacha pesa katika USDT angekuta ziko vile vile, kwa sababu ile USDT waga ni stable coin, huwa haipandi wala haishuki. Kwa mtu ambaye hahitaji hizo movement za nini, anataka pesa yake ikae pale pale stable, ndo anaihamishia pesa yake pale kwenye USDT au kwenye BUSD. Hizo zote zinapatikana hapo Trust Wallet, ukizisearch pale utaziona. Hela yako pale haitopanda, haitoshuka, itakaa iko vile vile. Hata kama ni miaka 30 ukirudi utaikuta iko vile vile, haiwezi kupata changamoto yoyote.
Okay.
Mr. Shitcoin.
Yes.
Samahani, pana swali kidogo hapa. Hilo swali linalandana na hilo ambalo umetoka kujibu sasa hivi. Ni kwamba jana kwa maelekezo uliyotupatia, pia mimi nilifanya kila kitu nikafanikiwa pia kudeposit kule kwenye Trust Wallet. Sasa swali ni kwamba pale kwenye nani ile BNB kwenye Trust Wallet naona kama vile kiasi ambacho nilichoweka kama vile kinakuwa kuna muda kinapungua afu kuna muda kama vile kinaongezeka. Sasa sijaelewa hapo na jana ulivyoelekeza kununua token ni kwamba nilisikiliza tu nikaangalia nikawa nimesubiria kwa darasa la leo, labda naweza kawa na kitu kingine cha kuongezea.
Yes.
Lakini sasa ninapokuja kwenye nikiangalia kwenye Trust Wallet naona ile BNB kama vile inapanda, kuna muda kuna sometime kama vile pesa zangu kama vile zinashuka. Sasa sijaelewa ni kwamba hapo ndio tayari nishafanya investment ndio nishaanza kuwekeza hivyo au yani iko vipi hapo?
Okay. Ngoja ni share screen hapa ili nionyeshe kitu kimoja. Then hapo screen inaonekana. Akaunti ya Binance hapa sinaonekana.
Inaonekana hapa ndio.
Hiyo inaonekana.
Sasa tufanye nielekeze BNB tunayozungumzia ni hii hapa. Hii hapa kwenye BNB. Huku nimeelekezea Binance, sasa kuchanganya hapa, tunaangalia tu chart. Hii hapa ni kwenye BNB na hii ni chart ambayo inaonyesha movement zake. Kama nilivyoelekeza, BNB sio coin ambayo ni stable kama USDT. Hii kuna muda inapanda, kuna muda inashuka. Kwa hiyo kwa mfano, wewe kama ulinunua kipindi maybe iko price ya hapa hivi, labda hapa unaona hapa ilikuwa iko, tusome. Tuseme hapa labda ilikuwa iko dola 516. Sasa ikitokea kama umenunua hapa bei yake ikapanda, yaani ukinunua BNB ni sawa sana kama kuwekeza kama ulivyosema, kwa sababu bei yake yenyewe pia inapandaga, kuna muda inashuka. Kwa hiyo kama umenunulia kipindi iko hapa chini, labda uko kipindi BNB moja ilikuwa na thamani hii ikapanda mpaka hapa, lazima kuna asilimia za pesa yako kwa imefanyaje, kwa imeongezeka, kwa sababu ulinunua kipindi iko chini na imefika sasa hivi juu. Na ndivyo jinsi unavyotengeneza pesa, kwamba unanunua chini then unakuja unauza, yaani unanunua deep unakuja unauza high kwa imepanda juu. Na ndivyo jinsi mtu anavyotengeneza nini, anavyotengeneza. Kwa hiyo kwa mfano kama mtu angekuwa labda amenunulia hapa BNB moja ambayo ina thamani maybe kwa kipindi hicho ilikuwa ni dola ngapi tuseme, ilikuwa ni dola labda 500, tunasomea hapa mwisho, ilikuwa ni dola 514, then akiacha, afu amekuja kuiangalia akakuta iko hapa hivi juu, ambapo hapa juu ni dola 581. It means hapa anakuta tayari ana profit, sababu imetoka chini imepanda mpaka juu. Kwa hiyo unachokifanya nyewe, unakuta mtu labda jana, acha tuangalie sasa movement, labda alinunua kipindi iko hapa apanda akaenda akaweka sijui dola 2 zake sijui 10 sijui 20. Kwa hiyo sasa baada ya kuwa ameweka hapa imepanda maybe imefika mpaka hapa mia ngapi, 500 sijui 80 sasa sijui mpaka 590 leo imefika. Kwa hiyo lazima yule hela yake akute imeongezeka, hata kama ni kwa point change, kwa sababu yes, kumbuka hana BNB moja, ana kama kapato hela yake imeongezeka. Lakini BNB ikishuka, au kwa mfano kama labda yeye alinunua lazima atakuta pesa yake imefanyaje? Pesa yake atakuta imepungua. Kwa hiyo ikipanda atatengeneza faida, ikishuka kuna asilimia za pesa yake zitafanyaje? Kwa hiyo ndio hivyo jinsi na faida inavyotengenezwa. Mtu atatengeneza chini, ikipanda akishuka anakuwepo kwenye nini? Kwenye loss. Lakini ikishuka inakuwaje? Tunasema kitu kimoja tunakiona kama hapa. Kuna muda ilishuka, tuseme kama mtu aliyenunulia hapa akawepo kwenye loss, lakini kumbe kuna muda pia inapanda tena. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwenye loss unajikuta kwa faida. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea kwenye nini? Kwenye wawekezaji, kama kuna muda imeshuka, siku kuna muda inapanda hivyo. Kwa hiyo kuna muda utakuta kweli imeshuka, kuna muda utakuta imefanyaje? Utakuta imepanda. Kwa sababu nimesema hii sio nini? So stable coin kama ilivyo USDT yenyewe ipo tu hivyo hivyo, sio haipandi wala haishuki. Ila hii ni BNB. Kuna muda inapanda, kuna muda inashuka. Kwa maana sasa hivi ipo kwenye mtiririko wa kupanda. Kwa hiyo kuna siku utakuta hizo ziacha maybe $1, tutabaki kwa $1.50 au hivyo, itakuwa inapanda taratibu. Nadhani hapo nitakuwa umenielewa aliyouliza.
Nimekuelewa. Ningependa niongezee kidogo hapo. Vipi kwamba hiyo inavyopanda na manake kiasi kinaongezeka, si ndio?
Ndio.
Hiyo kikiongezeka, kwa mfano chukulia kwa mfano uliweka $2 lakini baadaye ikaongezeka labda ikafika $6, unaweza uka withdraw hiyo hela ukaitumia kwa matumizi yako binafsi au vipi?
Ndio unaweza. Kwa nini sasa
Na vipi kuhusu hizi token ambazo unakuwa umenunua? Kwa mfano ikishuka na pia na zenyewe zinakuwa affected kwenye zile token ambazo unakuwa umenunua kule.
Sasa kila token inajitegemea. Kila token inajitegemea. Unapoona token kule ikipanda ni yenyewe imepanda, ikishuka ni yenyewe imeshuka. Hapana.
Okay.
Wewe ndio maana wanasema baada ya kuwa umepata faida kwenye token unayoinunua unafanyeje? Unauza, unatoa. Au kwa mfano kama umenunua BNB imepanda, unauza labda kwa mfano kama tunabakiza kwa ajili ya makato. Kama zimepanda hadi 6, uza hizo 5, bakiza moja ambayo labda utataka kuitumia kuwithdraw zile nyingine ambazo uliziacha zile bado ziko kule sokoni, maybe hizo ndio nunua, unazitoa zile kama unataka kutoa. Yaani kutoa hakuna limit. Wewe toa muda wote unaotaka toa, ukitaka kuweka weka.
Okay, nimekuelewa.
Yeah.
Mwalimu, naomba nijaribu kuulizia hapo. Kwa mfano sasa ndo dola imepanda, alafu akataka kuweza kuseti stop loss, yaani akataka kutoka sokoni. Je, itakuwa ni anatoka kutoka kwa njia manual au inakuwa inamtoa automatic, anakuwa ameseti sehemu?
Nakusikia kwa shida sana, upo kwenye kelele. Mtu aliyemsikia vizuri?
Arudie.
Nasemaje mwalimu? Yaani kwa mfano hapo ndo ameingia sokoni, amenunua wakati dola iko chini. Sasa ndo baadaye dola imekuja kupanda, alafu na yeye anataka atoke sokoni kwa muda ule ule, sio kwamba anajua hapa amepata kiasi kadhaa profit, anataka atoke sokoni. Je, anakuwa ameseti sehemu ya kutoka au inakuwa inamtoa automatically kulingana na yeye alivyokuwa ameingia hapo?
Sasa kuelewa. Sasa wewe ndio anasemaje? Trading ya shitcoin kama swali lako linahusu huko ni tofauti na hizi nyingine. Kwa mfano wewe unaoulizia ya huko kwenye inaitwa spot trade. Spot trade ndio unakutaga ina hizo features kwamba eti unaiset wewe baada sijui ya kupata asilimia ngapi, sijui ikipanda asilimia 10, sijui ngapi, sijui ikifika inter fulani, sijui nini ijiuze yenyewe itoke, au ikishuka sijui hadi wapi, sijui umeseti stop loss itoke. Hata kwenye shitcoin sio hivyo. Kwenye shitcoin wewe mwenyewe unakaa na chati yako na token yako. Umeweka $10 zako unakuwa unaziona yani, kwa sababu ndio maana unaona token tu inaweza kupanda ndani ya dakika moja. Unakuwa unaona kwamba hapa sasa hivi yangu inaanza kupanda dakika 10, 20, maybe imeshuka tena kidogo, imerudi 5, tena mkutano imepanda 20, 25, mara papo 40. Kwa unaona yeye hapa ondoke zangu. Ndio una sell unatoka. Kwa hiyo huwezi ukaweka hizo sijui eti ipande tu asilimia ngapi, kwa sababu huku palivyo unaweza ukatengeneza kiasi ambacho hata ukikitegemea. Yaani ukasema kwamba wewe labda umeseti ikifika sijui asilimia 50 ya 100 sijui utoke, unashangaa toke inaenda hata mara 70. Kwa hiyo utabaki tunajilaumu, da, kumbe bwana nisingetoka. Kwa hiyo ndio maana trading ya huku inabidi ukae wewe na chart yako na token yako unaiangalia. Inapanda unaiona. Ndio maana uzuri wa hizi zinapanda, uzuri wa shitcoin sasa sio kwenye Binance. Uzuri wa kwenye trading ya shitcoin speed, kwa hiyo unaweza ukakaa unaifuatilia chart yako. Ukiona umetengeneza zako hela unaweza kutoka. Lakini siku hizi tumeletea option, kunazo bot ambazo zenyewe zinakusaidia hayo mambo sasa ya huko, yani kama features wameleta huko. Kuna upande bot ambazo zinafanya hizo stop losses, sijui take profit, una set kabisa kwa hiyo shitcoin yako ikipanda mpaka hapa itaiuza, sijui ikifika sehemu hii jinunue, hivyo vyote vipo ni kwenye issue za bot. So hiyo ni elimu nyingine tena. Nisi hapo nitakuwa nimekujibu.
Nashukuru mwalimu, umeweza kunijibu. Nitakuwa nimeenda ni sahihi kama ulivyokuwa umeniambia.
Okay, karibu
Halo,
swali moja la mwisho, muda umeenda. Karibu swali moja la mwisho, karibu.
halo.
Yes.
Kaka, mimi nilikuwa nauliza ni wallet zinapatikana zote pamoja kwenye Binance au zinakuwa kila wallet inakuwa peke yake?
Swali unaweza kurudia?
Nilikuwa nauliza ni hivi mwalimu kwamba hizi wallet zinapatikana kwenye Binance zote kwenye Binance anaenda wallet ya hiyo Solana Master pamoja na hii nani hii BNB, ina maana hizi wallet zinapatikana na Trust wallet zinapatikana kwenye Binance zote.
Yeah. Hapana, ile swali linaulizwa hapa ni mara sijui ni ya tatu, sijui ni ya ngapi. Wallet zinajitegemea.
Ndio,
Uliza sana.
Nasikiliza tena darasa la jana, haziwezi zikapatikana kwenye sehemu moja.
ndio.
Sikiliza darasa la jana kama kulisikiliza, tulizungumzia hicho kitu. Na hilo swali limeulizwa hapa, nimelijibu hii, nadhani wewe utakuwa sasa ni mara kama sio ya tatu, sasa ni ya ngapi nalijibu tena.
Ah, basi kaka, samahani bwana, tukimaliza hapo basi nitaomba nitumie hiyo nani ya jana nisikilize tena vizuri.
Okay, sawa. Karibu mtu mwingine wa swali la mwisho ambalo halijaulizwa.
Mwalimu, mimi na swali
Yes.
wallet, Trust Wallet na Phantom, je, unaweza ukatumia katika exchange nanilio nyingine tofauti na Binance?
Kwamba kwenye nini umesema kwamba?
Kuna hizi wallet ambazo tunaweza kuwa tunazitumia hizi, kuna MetaMask, kuna Trust Wallet, si ndio?
Yeah.
Je, unaweza ukatumia kwa kutumia yani application nyingine tofauti na Binance, yani exchange nyingine ambayo tuseme labda XM labda inaweza ikaingia ukajaribu kudeposit kule kwa kutumia Trust Wallet?
Sasa kule inategemeana. Mimi sijawahi kufahamu kama hizo exchange nyingine zina soko kama hilo peer to peer trade. Sijajua sasa kama unasema kudeposit kule unatumia njia gani. Lakini ukiwa na pesa kule una uwezo ndio wa kuituma kwenye wallet. Tunaelekezana Binance kwa sababu kule Binance tunawapata mawakala. Nasikia kuna exchange zingine pia kuna mawakala, lakini sasa mimi sijajua, sijui kufuatilia. Kama unawapata kule mawakala kuwekea hela au kuna njia yoyote ambayo unaitumia kuweka hela kule kwenye exchange, au basi kwenye hizo exchange nyingine una hela, una uwezo wa kuzi. Yaani unajua exchange ni exchange, Binance ni exchange kama ilivyo exchange nyingine. Sema yenyewe kidogo ni exchange namba moja, kwa hiyo ina feature nyingi, imezoeleka na watu, maana inatumika sana, maana tunaitumia katika mifano. Lakini exchange zipo nyingi, exchange zipo zaidi yani sio tuseme ya 20 ya ngapi, lakini sisi tumeizungumzia moja tu. Kwa hiyo hizo zingine pia kama una pesa kule una uwezo wa kuwithdraw ukazileta kwenye wallet. Wewe kama unahitaji kuwithdraw BNB, pesa zako ile kazi convert to BNB, then withdraw, copy address yako ya BNB, jisendie.
Yeah. Hapo unajisend hapo kule na huku unakuja kuzireceive kwenye nanili wallet yako.
Yeah.
Ah, okay.
Okay.
Sawa mwalimu, nashukuru nimekuelewa.
Okay, asante. So mnaweza mkazima mic zenu hapo mliowasha. Okay, vizuri. Ni wapongeze watu wote ambao mmeweza kujoin hapo kwa wakati. Sasa niwapongeze, tumejifunza vitu vingi. Sasa walio miss leo nitawapa pole sana kwa sababu kuna muda recorded sijui ilijicancel, kwa hiyo kuna some darasa watalimiss. Kwa hiyo Ndio ujue ubora wa kuhudhuria mwenyewe na ukasikiliza. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi. Cha msingi zaidi, hiyo sio miujiza, ni vitu vya kwenda kuvifanyia kazi. Zile kazi za kuwin ni za kuzifanyia kazi. Usipofanyia kazi usifikiri tu utashinda tu free free, lazima ufanyie kazi, ufuatilie, ujoin hizo akizifanya tax, usifanye tu moja ufikiri hiyo utashinda, fanya 2 3 4 5 6 ili na wewe uje unani win, kwa sababu wanakuwa wanachagua same time unaenda mletu mtu yote. Kwa hiyo unaweza kwa almost watu waliopo hapa, kwa nini wasishinde watu, unaona? Kwa hiyo pia inafanya inawezekana. Kesho tutaenda kuzungumzia vitu ambavyo vingi hatujavizungumzia na watu wengi wanatamani tuvizungumzie. Na hizi ndio itakuwa darasa la mwisho, kwa sababu tutakuwa tuna muda mrefu kidogo kesho. Mungu akisaidia tutabidi tuanze mapema kabisa hata saa 2 ilipenda tegemeana, lakini ili tuweze kukava hivyo vitu ili tuweze kumaliza kwa siku ya kesho, maana after kesho nitakuwa kidogo na ratiba zingine na itakuwa darasa la mwisho. Usifikiri kwamba after pale sasa tutaweza kuendelea tena, hapana, kwa sababu nitakuwa pia na ratiba zingine. Kwa tutajaribu tukave vile vitu ambavyo vitamsaidia mtu kuweza kuanza kufanya trading, na kwa watu wanaotaka kujiendeleza labda zaidi na nini, nitawapa pia hata utaratibu zaidi ya kujiendeleza kwa kujifunza zaidi, maana naamini hii knowledge ninayoitoa hapa inamsaidia mtu kuweza kufanyaje kupata njia yani ya sahihi, tuseme mwanga sahihi wa kupita ili kufikia ile sehemu ambayo anafanyaje anataka kuifikia, maybe kuwa trader mzuri, kuelewa knowledge iko hivi na anataka apite wapi ya afanikiwe zaidi.
Mwanga.
Hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi nakusaidia wewe, kwa sababu watu wengi unakuta wanashindwa kufikia yale kwa sababu ya kukosa mwanga kamili. Wanapita wanakutana na matapeli, anapita huko anakutana na scam, anapita huko anakutana na hivi, anakata tamaa. Kwa hiyo ndio inawafelishaga watu wengi. Kwa hiyo mimi nakusaidia kwa kupitisha njia ambazo ni sahihi, usije ukapoteza pesa kama sisi tulivyopoteza pesa huko mwanzo kipindi tunaanza. Hope sisi ni kama kafara, ni kafara ambayo tulishajitoa. Kwa hiyo sio vizuri kama vitu tunavifahamu na nyinyi mkapitia hizo nini za kupoteza poteza sana. Kwa hiyo kesho tutazungumzia mengi darasa la kesho. Nitatoa ushauri na kwa nitatoa ushauri kwa na vitu gani vinasababisha watu wanashindwa kunini kufanikiwa hata kwenye mambo yao, haizo unafanya business, unafanya nini, kwa nini usifanikiwe, unafanya trading, kwa nini usifanikiwe? Kwa hiyo kuna siri nyingi nyingi tu ambazo sisi kama vijana watu wengi hawazifahamu, ndio maana unakuta maisha yanakuwa magumu na nini, lakini kumbe ni vitu ambavyo ukishajua kwenye maisha, basi maisha yako yanaweza yakawa rahisi sana. Kwa hiyo kesho nitazungumzia vitu vingi, kwa sababu itakuwa ni darasa la kesho, na nitashauri vitu vingi zaidi. Kwa hiyo kwa sasa hivi niwatakie watu wote usiku mwema na mkafuatilia kile kitu ambacho tumefanyaje, tumejifunza.